Taarifa ni kwamba uchaguzi wetu ulifanyika tarehe 27 kwa amani na utulivu. Hakuna eneo lolote katika wilaya ya Masasi ambao kulitokea uvunjifu wa amani. Wananchi walianza kupiga kura tangu saa 2 na vituo vilifungwa saa 10 na zoezi la kuhesabu kura lilianza kufanyika na mpaka saa 3:30 usiku karibu vituo vyetu vyote kwa halmashauri zote mbili walikuwa wameshamaliza kuhesabu kura na walitoa matokeo ambayo yalisainiwa maeneo yote ambayo yalikuwa na mawakala. Kwa hiyo leo nimewaita kuja kuwapa mrejesho wa matokeo yalivyokuwa. Tukianzia na halmashauri ya mji wa Masasi, tulikuwa na vijiji 31. Matokeo ni kwamba katika vijiji vyote 31 Chama cha Mapinduzi wameshinda nafasi ya uwenyekiti katika vijiji vyote. Lakini tulikuwa na vitongoji 149. Vile vile katika vitongoji vyote hivyo 149 Chama cha Mapinduzi wameshinda vitongoji vyote. Lakini tulikuwa na mitaa 57 kwa hapa mjini, mitaa yote 57 Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya wenyeviti wa mitaa wameibuka kidedea. Tukija kwenye wananchi kujitokeza kupiga kura, ni kwamba kwa halmashauri ya mji wa Masasi asilimia ya wananchi waliojitokeza kupiga kura ni asilimia 97.6. Kwa hiyo wananchi walijitokeza kwa wingi na ni mafanikio makubwa ya wananchi kujitokeza tofauti na miaka mingine. Lakini tukija kwa halmashauri ya wilaya ya Masasi tulikuwa na vijiji, tuna vijiji 166 ambapo uchaguzi ulifanyika. Katika nafasi zote vijiji vyote 166 Chama cha Mapinduzi wameshinda kwa asilimia 100, kwa maana kwamba wenye viti 166 wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini tukija kwenye nafasi ya wenye viti wa vitongoji, vitongoji 800, tuna vitongoji 886, vitongoji 885 vimeenda kwa Chama cha Mapinduzi na kitongoji kimoja cha Matankini kiko kijiji cha Nyamajani kimeenda kwa chama cha CUF. Lakini kwa nafasi zingine hizi za wajumbe, Chama cha Mapinduzi kiliibuka kidedea kwa maana ya wajumbe wa serikali za vijiji na kwingineko. Kwa hiyo nimeona niwaite niwape mrejesho. Wananchi bado wanauliza uliza huko mitaani na vitu gani, hali ya ushindani ilikuwaje na matokeo yakoje. Kwa hiyo kwa kifupi, taarifa halisi ndio hiyo.